Yo, mimi naitwa Kasamalo, niko na Y Prince. By the way, alifanya cover ya ngoma ya Harmonize Atarudi na hivi sasa ina viewers milioni 24 katika platform ya YouTube, lakini pia tumemwona yuko na founder ambaye Babutale pamoja na Wasafi waliahidi kumsaidia. Umepiga story gani na kuna nini na Y Prince vipi kuhusu masomo? Stories ziko nyingi. Mambo vipi?
Fresh sana mzee.
Poa.
Uko poa kabisa.
Bwana, wakati mimi nakufahamu ulikuwa bado junkie, ulikuwa bado uko shule nakumbuka eh?
Ndio.
Nice. Atarudi Harmonize ndo ilikupa platform kubwa sana mpaka hivi sasa imekusaidia maybe katika pale ambapo ulikuwa unaanza kusoma mpaka sasa hivi umemaliza kusoma.
Yeah, imenisaidia ukiachana tu na kipato, imenisaidia pia kwenye umaarufu kwa sababu ndo nyimbo ambayo imenifungulia ulimwengu wa sanaa. Kwa ni nyimbo kubwa sana kwangu ambayo imenisaidia kwa nyakati tofauti tofauti. Na
Okay. Sawa, hii Atarudi imekukutanisha na watu labda watu gani katika tasnia yako ya muziki?
watu kibao na watu wengi sana ambao ni wa mabraza ambao ni wasanii wenzangu ambao tuseme wengine wana level kubwa zaidi yangu, ni wengi sana. Na
Na ukitoa nje ya muziki, fani gani ama kozi gani unatamani uisomee maybe uje kuwa na by professional kupitia hiyo fani?
kwenye shule hapo, sababu yani mimi mtu mkubwa huwa nije kuwa mchezaji mpira. Kwa hiyo kwenye shule hapo
Kuja kutamani maybe kuwa mwanasheria, daktari, mhasibu,
hapana. Mimi mtu mkubwa kabisa nakumbuka kipindi kile nipo shule ya msingi nilikuwa napenda sana science. Kwa hiyo ndio kwenye doctor tu ya. Ndio.
ikaje ndoto ikaja kufeli mbele mbeleni?
Sababu huwezi kushika mambo mawili, yani uimbe ufanye hivi hivi, sio kweli. Sababu ucheze mpira, uimbe, uwe doctor ni vitu ambavyo kila kitu kinahitaji muda wake. Yeah.
Okay, sawa. Na vipi kuhusu bi mkubwa? Akusisitiza kuhusu elimu maybe kusoma na nini?
Bi mkubwa lazima, sio bi mkubwa, hata ndugu zangu pia karibu, mabraza lazima. Yeah, ni muhimu.
Na unamjibu nini bi mkubwa ikwambia kuhusu kusoma?
Sasa utamjibu vipi wakati na bado unaendelea kufanya hiyo kitu?
Maybe anaona labda umewekeza nguvu katika muziki na nini.
Kipaji chako kitumie bro. Huwezi sababu elimu lazima niifanye. Kwa na kipaji lazima pia nikitendee, sawa, hasa kwa wakati huu ni wakati wangu.
Vipi kuhusu wewe na founder? Ilikuwaje kuwaje? Mlikutana wapi na nani alimcheki mwenzake?
Mimi nilikuwa nipo Tanga kabla wiki moja kuachia audio. Kwa tunazungumzia kama wiki mbili nyuma. Nilikuwa nipo mkoani, meneja yake Fonda akanipigia simu. Bwana mzee wangu vipi fresh, naongea na Prince, nikamwambia ya vipi mzee wangu. Mimi ni Fonda sasa mdogo wangu nilikuwa tufanye kitu na mdogo wako. Nikamwambia sio mbaya. Sababu wote lengo letu ni moja na wote generation yetu ni moja. Unaona ba? Sema fresh, mimi sasa hivi nipo kwa mkoa. Kwa hiyo nikirudi Dar es Salaam nitakucheki mzee wangu tuwe kazi. Kwa kweli wazee nimerudi Dar, nika bwana mimi nisharudi mzee wangu fresh, nikaingia studio nikamwambia, sababu ile ngoma pia akaandika Imo, sikuandika mimi. Akaandika bro, akaandika ngoma kutokana na yule bado hawezi kufanya ngoma za mapenzi. Kwa nikamwambia andika ngoma ina fulani idea, nikatoa ikafanyika nyimbo. Yule mdogo wangu akafanya kazi na hata alipotoka Kigoma kuja Dar amefikia pia kwetu.
Wewe alifikia kwenu hapo founder?
Ya, alifikia kwetu.
Unamwonaje? Discipline nini, charming yake?
Yupo poa sana mdogo wangu. Ya, mtu ambaye ana heshima, anapenda sana kitu anachokifanya, nikikubali in short. Ya, yupo poa sana.
Ugumu ulikuwa wapi kwenye kufanya kazi naye?
Ugumu mimi sijaona ugumu sababu yani ugumu labda ilikuwa kwenye kutafuta kitu ambacho unaweza kupata kitu kizuri cha kusikilizwa, ndio ugumu labda tuseme ulikuwa hapo. Lakini sikuona ugumu mwingine wowote. Na
Kwa maana founder ana talent ya kufika mbali kwa ulivyomsikiliza.
kabisa, sababu ni mtu ambaye anajituma, anapenda anachokifanya. Yeah.
Na bado yuko Dar?
Bado yupo Dar.
Bado anakaa kwenu?
Hapana.
Wapi sasa hivi?
Sababu walitoka kama siku 5 6 nyuma. Kuna mtu alienda kuonana nao kwa hawakurudi tena, kwa sijajua.
Mmewasiliana?
Tunawasiliana fresh. Tunaona kama jana tumeachia video pia amepost, ameweka community, kwa bado mawasiliano yapo moja bado huko.
Umaanisha katika YouTube yako?
Anipandisha kwenye account yangu.
Sawa. Na vipi ulisikia kauli ya Babutale katika interview yake?
Nilisikia.
Akitaka kumsupport yule mtoto basi maybe yeye ndo amshike peke yake kwanza, wale jamaa waachane naye. Kwenye kupiga nao story uliwapa ushauri gani wewe kuhusu hiyo issue?
Sababu mzee wangu. Unajua mtu anapoamua kusupport kitu, support kwa moyo mmoja kwamba Mimi namsupport mtu fulani, sio kwamba labda mimi anifanyie kitu fulani. Kwa sababu mtu unapoamua kabisa kwamba mimi nataka nifikishe dogo sehemu fulani, basi sawa, wewe mfanyie hivyo, akija kuchukua na watu wengine ambao unaona kabisa sababu ndoto yako si dogo afike sehemu fulani. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo unabidi ukubaliane navyo ili dogo aweze kufika sehemu fulani.
Kwa hiyo jamaa amekubali kumwachia dogo Babu Tale.
Hapo sijajua sasa mipango yao wenyewe.
Lakini ulivyoona tu yani ile reaction yao baada kutoka kwa Babu Tale ilikuwaje kwaje? Walikuwa na hasira au walikuwa watu ambao wenye furaha?
Hamna, sababu mimi nakumbuka ile siku ambao wanatoka kule mimi nilikuwa sipo pale, siku nilikuwa nimekesha studio. Kwa mimi nimekuja pale, nimerudi home asubuhi, nimerudi asubuhi nifanya mambo yangu pia nikatoka. Kwa sababu nilikuwa sina muda sana kukaa pale leo.
Lakini kidogo utakuwa wamegusia gusia tu kwa dakika 5 2 3 hivi.
Niliona hapo fresh tu. Hapo.
Dogo mwenyewe unavyomwona anatamani kwenda kwa Babu Tale ama kubaki na crew yake ile ile. Kwa muonekano wa mtu unajua sometimes nakupa majibu.
Kabisa.
Kama vile yani ukimwona mdogo wako hayuko sawa nyumbani unajua she's not okay ama he's not okay. Kwa lugha ya mwili ya mdogo wako founder, je, iliridhia kwenda kwa Babu Tale ama kubaki pale alipo?
Ujue ukishazoea na mtu ambaye umeaso naye, umetoka naye mbali, afu nakuja kuambia bwana achana na mtu fulani, lazima kwanza jambo unaweza usilipokee tu ni simba kwamba sawa, lazima ulifikirie. Kwa hiyo dogo ni alikuwa mtu fulani ambaye ana furaha lakini anaazia ndugu zake kwamba sawa, jamani mimi naenda hivi na hivi, so ajua. Yeah.
Unavyoona mabrother wanaweza kukubali kumwachia yule mtoto?
Kwa sijajua sababu walitoka wote, kwa hapo sijajua.
Wengi ujue pale maamuzi yao yamechukua na watu wengi.
Haya ni kweli. Lakini
Kwa sababu utaje katoa mpaka nafasi ya mtoto kusoma yule International School St Mary's. Sio kitu kidogo unajua.
kitu kidogo, yani kitu kizito sana sababu elimu pia ni muhimu na umri wake bado mdogo sana. Na ana mambo makubwa na ndoto kubwa sana na bado muziki unamdai vitu vingi sana. Na
Unatamani kumshauri nini founder kuhusu issue ya Babu Tale?
kama ukiona hadi baba anaamua kusupport kitu fulani, kaona kitu na kaona kidogo ana kitu na kweli Fonda ana kitu kikubwa sana. Kwa mimi naona yani bro hapo sitaki sana kuingia kwenye mambo yao.
So, ikitokea mtu ikitokea founder ameamua kumcancel Babu Tale, unaweza kumlaumu?
Hapana, siwezi kumlaumu.
Lakini lazima utamshauri kitu mara ya pili.
Ya, lazima nimshauri mara pia.
So, unajua Babu Tale katoa wasanii wengi unajua.
Kabisa. Na yule ni baba kwenye mziki, anajua mziki, anajua njia za mziki.
Kwa mwenyewe unamtamani Babu Tale akusimamie.
Kabisa. Hakuna mtu ambaye hataki kufika sehemu fulani. Ya, kila mtu anaposimamia kwenye ndoto yake lazima afike sehemu fulani. Na kuna watu ambao wanajua hiyo sehemu fulani unafika vipi.